Zote huwa nasema muziki ni namba, namba ni hela. Hii nikiwa na maana ya kwamba msanii kadri ambavyo anasikilizwa na mashabiki wengi, msanii kadri ambavyo anatazamwa na mashabiki wengi, ndivyo kadri yeye anavyoingiza pesa. Kwa hiyo anasikilizwa, tunazungumzia kwenye digital platforms ama kwenye music stores, lakini vile vile anatazamwa YouTube zaidi, basi ndivyo kadri ambavyo na yeye anaingiza pesa nyingi. Kwa hiyo muziki ni hela, muziki ni namba, namba ni hela. Sasa kwa mara ya kwanza, for a very very first time, kwa mara ya kwanza toka alipoanza kuupload video zake kwenye official channel yake ya YouTube, msanii Jux na yeye sasa amevunja record na ameingia kwenye orodha ya wasanii wanne wa Tanzania ambao wanamiliki video ambayo ama ambazo zimefikisha views milioni 100 na kuendelea. Kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu hapo awali nilikupa listi ya wasanii ambao wana video ambazo zina views zaidi ya milioni 100, na namba moja alikuwa ni Diamond Platnumz. Namba moja alikuwa ni Diamond. Namba moja alikuwa ni Diamond. Namba mbili alikuwa ni Harmonize. Harmonize. Namba tatu alikuwa ni Zuchu. Na Diamond Platnumz yeye alikuwa na video tano ambazo zina views zaidi ya milioni 100, lakini Harmonize ana video moja, lakini vile vile Zuchu ana video moja. Kwa hiyo hawa ndo ambao walishika hii top 3 ya kuwa wasanii wa Tanzania ambao wame earn per single video views milioni 100 na kuendelea. Ambapo sasa Diamond Platnumz yeye, kabla sijaja kwa Jux sasa, Diamond Platnumz yeye alikuwa video namba moja ni wimbo wa Yope Remix ambao ni Innoss'B featuring Diamond, Innoss'B featuring Diamond Platnumz, Diamond. Sasa mwingine unaweza ukajiuliza kwa nini tu count kama ni wimbo wa Diamond Platnumz while ni Yope ambao ni wa Innoss'B featuring Diamond Platnumz remix. Tuna count hivyo ni kwa sababu huu wimbo unapatikana kwenye channel official ya Diamond Platnumz. Kwa ndio maana tuliuingiza moja kwa moja kwamba huenda basi hii video inamilikiwa na Diamond Platnumz kwa sababu Innoss'B video zake zote zipo kwenye channel yake. Kwa hiyo huu wimbo wenyewe una views jumla milioni 237. Jumla ya views milioni 237 milioni. Wakati video ya pili ina views milioni 164, milioni 164 ni wimbo ambao ni Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide Wow. Na wimbo wa tatu una views milioni 142, ni wimbo ambao ni Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa Inama. Na wimbo wa tatu ni wimbo wa Jeje una views milioni 103 milioni. Ni Diamond yuko peke yake kwenye huo wimbo. Na wimbo wa tano sasa ni wimbo wa Nana ambao ni Diamond Platnumz featuring Mr Flavour kutoka Nigeria una views milioni 101. Kwa Diamond alikaa on top kwa sababu ya idadi ya videos ambazo zina views zaidi ya milioni 100 na pia idadi ya views kuwa wengi zaidi kuzidi wasanii wengine akiwemo Harmonize pamoja na Zuchu. Lakini Harmonize alishika nafasi ya pili kwa sababu wimbo wake wa Kwangwaru, yeye nafasi ya pili, wimbo wake ni Kwangwaru, Kwangwaru, Kwangwaru featuring Diamond Platnumz, featuring Diamond Platnumz ambao mpaka sasa una views milioni 118 milioni.
Ndio sababu ya yeye kushika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu alishika Zuchu, ambao mpaka sasa huo wimbo wake ni Sukari, Sukari ambao una views milioni 105 milioni. Kwa hiyo hii ilikamilisha orodha ya wasanii watatu wa Tanzania ambao wamefanikiwa kuwa na video ambazo zimefikisha views zaidi ya milioni 100. Lakini baada ya miaka 9 sasa ya ufanyaji wake wa muziki tangu ameanza kuupload video zake official kwenye official YouTube channel yake, na yeye Jux amejipambanua na amevunja rekodi yake kwa kufikisha views, kuwa na video ambayo imefikisha views milioni 100. Kwa hiyo Jux anakuwa nafasi sasa ya 4. Jux wimbo wake ni Enjoy, Enjoy featuring Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ambao sasa una views milioni 100, milioni 100 milioni. Ni baada ya miaka 9 na yeye ameweka rekodi yake kwa kuwa na video ambayo imefikisha views milioni 100 kwenye official YouTube channel yake. Ukitazama vizuri hizi takwimu, ukitazama vizuri hizi data, kwanza kabisa ni kueleze kwamba ni data ambazo nimezitoa kwa kuzingatia kwamba ni data za tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 5 asubuhi, kwa sababu hizi data huwa zinabadilika, watu wanazidi kutazama hizi video. Kwa hiyo zinaweza zikaongezeka views, ukaenda ukakuta iko tofauti, kwa ukaanza kufikiria kwamba pengine hizi taarifa zilikuwa za uongo. Kwa hiyo zingatia muda ambao nimechukua hizi takwimu YouTube ni muda wa saa 5 asubuhi, majira ya saa 5 asubuhi tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024. Sasa ukitazama vizuri hizi data Diamond Platnumz, Harmonize, Zuchu and then Jux ambao ni Enjoy featuring Diamond Platnumz, utagundua kwamba karibia nyimbo zote zina vinasaba vya Wasafi ama WCB. Kwa sababu kwa nini nasema vinasaba? Vinasaba kwa maana ya kwamba unaweza ukaona kwamba kuna uhusiano yani kati ya wasanii wote kumekuwa imehusisha WCB ndani yake kwa asilimia kubwa. Kwa mfano Diamond Platnumz yeye mwenyewe akiwa ndo CEO wa WCB Wasafi, hiyo record label, lakini Harmonize tunagundua kwamba alifanya huo wimbo wa Kwangwaru ni featuring Diamond Platnumz, wakati huo wote wakiwa WCB Wasafi. Zuchu akiwa ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya WCB Wasafi. Jux Enjoy ni wimbo ambao amemshikisha pia Diamond Platnumz ambaye anatoka WCB Wasafi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hizi nyimbo zote ambazo zimevunja hii rekodi ya kufikisha views zaidi ya milioni 100 zina vinasaba vya WCB Wasafi. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ya Diamond Platnumz, unaweza kuona nguvu pia ya WCB. Sasa msanii pekee mwingine ambaye ananyemelea nyemelea kuingia pengine kwenye top 5, huyu ni Rayvanny. Rayvanny huenda na yeye hivi karibuni tukamshuhudia akapata video yenye kufikisha views milioni 100 na wimbo wake wa number 1 ambao amemshirikisha Zuchu. Number 1 kamshirikisha ni featuring Zuchu. Zuchu. Huu wimbo mpaka sasa una views milioni 97 milioni. Kwa hiyo ni milioni 3 tu zimebaki ili ziweze kukamilisha aweze kufikisha na yeye views milioni 100 per single video katika YouTube channel yake. Kwa hiyo muziki ni namba, namba ni hela. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare.